Sijui ni marafiki gani ambao unatembea na wao, ndugu msikilizaji. Sijui mashauri yao yanafanana aje. Sijui kama ni marafiki ambao wanamaanisha wema wako, wanakuombea, wanakufadhili. Haleluya! Rafiki wa kweli ni Yesu. Sijui unataka upendwe na kina nani ambao unaona ya kwamba kwa sababu hawakupendi unafikiria utaangamia. Kuna rafiki ambaye anaweza kuandamana nawe mmoja tu ukafanikiwa. Chagua rafiki ama marafiki wenye wana mawazo yako, wenye wana nia yako, wenye ambao wanakufikiria na hawafikirii kuangamia kwako. Wakati ambapo inafikia ni wakati wa kuoa, sijui unachagua vipi. Maana maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mithali mlango wa 12 mstari wa 4, mke mwema ni taji ya mumewe, mbali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Unapofanya uamuzi ndugu msikilizaji, wa kuoa, wewe ambaye hujaweza kuoa, ni vizuri uelewe ya kwamba ukipata mke mwema atakuwa ni taji lako, atakuwa ni uzuri wako, atakuwa ni utukufu wako. Lakini ukifanya uamuzi wa kumuoa mtu ambaye afai, atakuletea kuoza mifupani mwako, atakuletea shida. Wanaume wengi wameangamizwa kwa sababu ya kuchagua wanawake ama kuchagua partner wa ndoa ambaye si taji nzuri, ana hekima, ana maarifa, ana kuelewa. Maandiko yanasema aje katika kitabu cha Mithali 30 ya kwamba mke mwema ni taji njema kwa mume wake, kwa namna hii kwamba yeye huamka mapema, hufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe, hununua shamba, huweza kuona shamba na kulinunua. Watu wake wanakula asubuhi na mapema, yeye hununua na huweza kutengeneza kitani kizuri kwa ajili, nguo nzuri kwa ajili ya watu wake. Mwanamke mwema ni taji ya mume wake, atamfika mume wake, atafika watoto wake, atawalisha, atawanywesha na ataweza kuwalinda. Kwa hivyo matokeo mabaya yanaweza pia kuletwa. Wale walio katika ndoa wengi wanaweza kusema kwa sababu ya kuoa a wrong partner. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mithali 18:22, apataye mke upata kitu chema. Kwa hivyo wakati ikifikia ni wakati wa kuchagua mke, kuchagua mtu wa kuoa, ni vizuri uwe makini, kwa maana upata kitu chema yeye ambaye anapata mke, naye ajipatia kibali mbele za Bwana. Ukitaka kibali kutoka kwa Bwana, ni vizuri pia uchague vizuri ikifikia wakati wa kuoa, ndugu msikilizaji. A good wife will bring good fortunes to a man, and vice versa, a bad wife will bring bad fortunes to a man. Sijui umechagua vipi kijana? Wewe ambaye hujaweza kuchagua, wewe ambaye ulichagua vibaya, unaweza kujirekebisha, unaweza kutafuta ushauri, lakini unaweza pia kumuita Mungu katika hiyo ndoa na kumwambia Bwana, nilichagua vibaya katika ndoa yangu, uiponye ndoa yangu, umwelekeze mke wangu, umpe hekima. Wewe mke ambaye umekuwa taji ambayo ni ya aibu, wewe ambaye umekuwa kuoza mifupani mwa mume wako, uelewe ya kwamba ni vizuri ujirekebishe, ndiposa familia yako, watoto wako na mume wako wakaweze kubarikiwa. Msikilizaji, tuangalie kama vile Samsoni alimchagua Delila akamletea kuoza mifupani mwake. Tunamuona Ahabu alimchagua Jezebeli akamletea kuoza mifupani mwake. Jambo la nne ambalo huchangia matokeo mabaya kupitia maamuzi yetu, ndugu msikilizaji, ni kukosa hekima. Proverbs chapter 9 verse 10 na Proverbs chapter number 1 verse 7, maandiko yanasema aje? Kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Ni vizuri uwe mtu wa kutafuta hekima, uwe mtu wa kutafuta adabu, uwe mtu wa kutafuta maarifa, kwa maana hekima itakuongoza kufanya maamuzi yaliyo bora. Ndugu msikilizaji, ndiyo maana tumeona ya kwamba mambo ambayo yanatukumba kila siku yanapitia kwa mwili wetu, yanapitia kwa macho yetu, na yanapitia pia katika kiburi cha uzima. Kwa hivyo tusipokuwa na hekima, mwili wetu utatuongoza kuchagua mambo ya maangamivu, macho yetu yatatuongoza kuchagua mambo ya maangamivu na mambo ya kiburi, na pia kiburi cha maisha kitatufanya tumuudhi Mungu na tuweze kumwasi Mungu wetu. Maandiko yanasema hivi, ndugu msikilizaji, katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6 hadi wa 8.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na mstari ule wa 7 unasema kwamba walipopata makuhani wengi ndivyo walivyozidi katika dhambi. Hivyo hata kuwa na makuhani wengi haimaanishi ya kwamba dhambi itapungua. Vile makuhani walivyo wengi ndivyo dhambi huzidi sana, na ndiyo maana tunahitaji kufundishwa mara kwa mara neno la Bwana ili tuwe na hekima, tusije tukaweza kupotoka kwa kukosa maarifa.